Nimekuja kushuhudia kuhusu mtoto aliyekuwa mbele yenu. Nimeitwa shuleni mida ya saa 4, mtoto anaumwa sana.
Leo.
Leo amekula jana keki, alikuja hapa jana peke yake, akala keki, akakata kidogo, akawaletea wadogo zake.
Aha.
Akaniambia kwamba nimewaletea wadogo zangu keki, nikamwambia sawa. Asubuhi tukaomba ile sala baba yetu, akaenda shuleni. Kufika shuleni akaanza kuumwa tumbo, walimu akanipigia simu, nikamwambia mbembelezeni akae shule. Kukaa kidogo, ananiambia mama njoo dakika 5 ufike hapa, mtoto anaumwa sana. Nafika pale mtoto amemzunguka, mtoto katapika msumali na katika hapo hapo toka jana alipokula keki na leo asubuhi nimempaka mafuta, ametapika msumali mwanangu.
Katapika hapo hapo. Mama, huo msumari ametapika
Ameutapika mbele ya walimu na mwenye shule.
na mbele ya walimu. Na hivyo vitu vingine ni matapishi. Rangi rangi hiyo.
Wao walipotapika pale mwenye shule, mwalimu mkuu na wale walimu wakanipigia simu, njoo uone mwanao. Nikasema kuna nini? Akaniambia njoo dakika 5 usitumie, umefika hapa. Nikachukua pikipiki kaenda shule.
Aha.
Lakini mtoto naye alikuwa na matatizo kwa sababu alikuwa anapotea tu, akifika darasani akai anapotea, hata siku ya kwanza ya pili anakuja kuonekana. Ndio leo hii hapa
Akionekana anasema alikuwa wapi?
anasema tu mimi nimekuwa na usingizi. Unisingizi wapi? Anasema mara siku nyingine walimkuta Kitea Kimara, mara siku nyingine walimkutia sehemu moja inaitwa kwa Mzee Paul.
Wanamkuta anafanya nini?
Ametulia tu, anasema ulikuwa na nani? Anasema nilipata usingizi hapa. Kwa nini umetoka shule hujafika nyumbani? Anasema kwamba mimi nilipata usingizi hapa hapa.
Njoo. Njoo. Kila mikono iliyoachiliwa kinyume chako inakatwakatwa kwa jina la Yesu Kristo. Mama, na alikuwa na shida gani nyingine?
Shida nyingi ambayo toka darasa la 3 ni ya kupotea. Alafu akifika darasani hatulii, anatoka nje kila wakati. Walimu wananiambia mbona mtoto darasani hatulii?
Kwenye mwili wake alikuwa na shida gani nyingine?
Shida nyingine alikuwa anaumwa.
Anaumwa nini?
Anaumwa tumbo kila wakati, alafu pua zinakuwa kila wakati anafanya hivi kama kuna mdudu puani na sikioni, sikio akawa hasikii.
Baada ya kutapika anasikia nini sasa?
Ndio anasikia vizuri, ametapika. Mimi nimemleta toka hapo, ameendelea vizuri. Maana nilivyotoka pale akawa yuko mzima.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kwa kuanzia asubuhi walimu wamekupigia mtoto anaumwa.
Nafika pale nilivyomnyanyua, niliwaambia pale pale mwanangu amekula keki ya Mwamposa, wakasema ni sawa, mpeleke huko huko.
Haleluya!
Hallelujah.
Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Haya, naomba mafuta. Utasoma na utafaulu. Baba, asante kumfungua kijana huyu, maisha yake yamefunguliwa. Giza limeharibiwa. Jesus name umefunguliwa, mwili wako umefunguliwa, ufahamu wako umefunguliwa. Utasoma na utakuwa mtu mkuu. Mighty name of Jesus. Baba, asante kwa ajili ya mwanamke huyu, asante kwa ajili ya mtoto wake. Na achilia baraka.